Thibitishie ya kwamba huyu ndiye ambaye uko tayari kufunga naye pingu za maisha kwenye madhabahu hii, na utauthibitishia umma na mbingu kwamba huyu niko tayari kwenda naye mpaka kifo pekee kitutenganishe. Nicholas Sahara, mrembo uliyemfunua. Nicholas Sahara, mrembo uliyemfunua Neema Amoni, ndiye au siye?
Ndiyo.
Pigie Yesu makofi mengi na vigelegele.
Aliyenishindia na vita yangu, akawaondoa watesi wangu, ni yeye, ni yeye Bwana. Sasa vita imekwisha, tunawaaibisha wote, wote wabaya. Mimi ndo yule yule,
Nalindwa na Bwana,
mimi ndo yule yule,
nachungwa na Bwana,
mimi ndo yule yule,
naringa na Bwana.
mimi ndo yule.
Unapokuwa peke yako unaweza kuchoka kabla ya kufika kwenye safari yako. Unapokuwa peke yako unakosa mtu anayeweza kukupa neno la faraja. So Mungu alipomtazama Adam akaona upweke, akaona kupungukiwa kwa Adamu. Ona mtu anatembea peke yake, anaishi peke yake, ana marafiki, si sawa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wewe ukiwa unaishi kwenye dunia hii, hauna hata mtu anaye connect na wewe kwenye urafiki. Ujue kuna sehemu Yesu anasema network imekata, sababu kila mtu anaogopa kujiunganisha na wewe. Bwana asifiwe sana. Anaogopa kujiunganisha na nini? Na wewe, asije akapigwa shot. Kama Mungu anaona si vema mtu huyu akae peke yake, lazima amfanyie mtu, na wewe ujue basi si sawa wewe ukae peke yako. Ile hali ya wewe kuwa peke yako inakufanya wakati mwingine ushindwe kufika kwenye maono yako, ushindwe kutimiza malengo yako, ushindwe kukaa kwenye ile baraka ya ahadi ya watu wawili kwamba watakapoomba watasikilizwa. Lakini wanawake wengi leo na wamekaa peke yao kwa sababu anaweza akaja mtu anayetaka mtu wa kuwa naye, anaingiza maneno yake, akipokelewa anaanza kubadilisha tabia mbele ya safari. Kule kubadilisha kwake tabia, anaanza kujibu shortcut, anaanza kuwa mtu wa hasira, anaanza kuwa mtu wa kutokumchukulia mtu wake. Inafika mahali mtu before hatujaingia kwenye hili agano, huyu si mtu wa kufanana naye. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie mchana wa leo, wa kufanana na wewe yupo, ni wewe ukae kwa kutulia tu. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sio sura yako, tabia zako zitafanana na mtu wako ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili yako, waliyeandaliwa kwa ajili yako. Utashangaa mkiconnect tu, amani ya Bwana inakuja automatically. Ukiconnect na msingi wa ndoa ni kweli na uaminifu. Mwambie mwenzako kweli na uaminifu. Jambo la tatu, subira. Hebu sema subira. Mwanamke anapoingia kwenye ndoa, hata kama baba amechelewa kupata, uwe na uvumilivu. Usipokuwa mvumilivu huwezi kuishi au kuwa na ndoa, sababu ndoa inawahitaji wavumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nne, maombi ya pamoja. Hapa ndipo mahali ambapo shetani huwazuia wanandoa wengi kuomba pamoja. Unajikuta useme hebu mmeshikana mikono, Baba, katika jina la Yesu tunaomba kwa ajili ya ndoa yetu, imarishe. Shetani ameshaondoa ule upendo wa nini? Wa kweli. Kwa hiyo mnaishi pamoja lakini hampendani tena. Wewe unaanza kupiga maombi, naombea afe, ameshanichosha huyu. Hamna tena maombi ya nini? Ya pamoja. Yale maombi ambayo sasa atafanya muendelee kuimarishana. Sasa yaani ni mwanaume, yaani sijui hata niliingiaje pale, bora tu nife hata niolewe tena, bora au ile mwanamke life hata nioe tena, nishachoka.
Kwa sababu nini? Hamna maombi ya pamoja. Kwa hiyo shetani ameshapata nafasi ya kuvuruga hiyo ndoa. Ndoa ya watu wa Mungu haivurugwi na shetani, kwa sababu jambo lolote linalotokea kwenye maisha yao wanashikana mikono, wanamuita Jehova, wanasema wewe ndio hakimu na msimamizi wa ndoa hii, tunaileta ndoa yetu msalabani. Kama kuna mkono wa adui unaotuvuruga, ushinde kwa jina la Yesu. Ndoa nyingi leo nikwambie, watu unawaona wanatembea lakini wanaigiza. Kila mtu ananuna kama nyuki kitandani, wewe sukua kule. Watu wameshachokana. Ninaomba ndoa hii ikawe ya mfano kwa jina la Yesu. Ndoa ni mpango kamili wa Mungu kwa mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Baba, katika jina la Yesu, natakasa pete hizi kama alama na agano la ndoa. Kuanzia sasa nitakapoenda kufanya agano hili, pete hizi zikawe ni ishara. Shika mkono wake, shika mkono wake, shika mkono wake, mkono wa kulia, wa kushoto, jamani, tuone masara. Haya, utasema maneno haya nyuma yangu, utasema Neema Amo,
Neema Amo,
na kuvika pete hii
na kuvika pete hii
ikiwa ni ishara ya upendo
ikiwa ni ishara ya upendo
ya kwamba nitakupenda daima.
ya kwamba nitakupenda daima.
Zahara,
Uwe mume wangu halali wa ndoa, nitakupenda, nitakupenda, nitakuheshimu, nitakutii.
uwe mume wangu halali wa ndoa. Nakupenda, nitakupenda, nitakuheshimu, nitakutii.
Niko tayari kwenda na wewe katika hali yote, iwe ya shida, iwe ya raha.
Niko tayari kwenda na wewe katika hali yoyote, iwe shida, iwe raha.
Mungu awe pamoja nasi, Mungu awe pamoja nasi katika safari yetu hii tuliyoanza siku ya leo ya tarehe 22 mwezi wa 6.
Mungu awe pamoja nasi katika safari hii tuliyoanza siku ya leo ya tarehe 22 mwezi wa 6.
Nitawaepuka wanaume wengine wote.
Nitawaepuka wanaume wengine wote.
Kuanzia leo wewe ndio mume wangu, nitabaki na wewe na sitakuacha kamwe.
Kuanzia leo wewe ndio mume wangu, nitabaki na wewe na sitakuacha kamwe.
E Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Chukua pete hii, shika mkono wake.
Watoe pete yao hapo.
Chukua mwana.
Huyu Babu Grace angewaacha atoke hapo na mtoto wake.
Sawa. Chukua pete hii, shika mkono wake.
Katibu watoe hao wasimamizi.
Mike, mwekee mike. Sema chukua pete hii. Subiri kwanza mpaka nitakapokuambia uvalishe. Chukua pete hii
Chukua pete hii
ikiwa ni ishara kamili ya upendo wangu kwako, na ikiwa ni ishara ya maisha yetu
ikiwa ni ishara kamili ya upendo wangu kwako, ikiwa ni ishara maisha yetu ya kwamba hayana kikomo.
ya kwamba hayana kikomo. Nitaishi na wewe kwa kukuheshimu na kwa kukutii na kwa
Nitaishi na wewe kwa kukuheshimu na kukutii
Password.
kukupenda.
na kukupenda.
E Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Amen. Valishe pete cha kuwa rasmi wanandoa. Niombe tandika kitambaa hapo chini niweze kuwaombea, na baada ya kuwaombea, ukiwashindisha katika kila vita, kila aina ya mapito, kila aina ya changamoto. E Bwana, na mimi ninaomba sasa, nikiwa mtumishi wako, zile baraka ulizoahidi wanandoa zitakuwa sehemu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ndoa hii ninaipa nguvu, ndoa hii ninaipa nguvu. Ndoa hii haitaishia njiani, ndoa hii adui hataipiga, ndoa hii adui hataiweza tena. Kwa mamlaka niliyopewa, ninaipa ndoa hii uwezo, ninaipa ndoa hii nguvu, ninaipa ndoa hii mamlaka, ninaipa ndoa hii kushinda maadui waliokuwa wanawapiga kwa sababu ya udhaifu wa ndoa yao kuto kukamilika. Maadui hao wameanguka na wamesambaratika vipande vipande kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza sasa ndoa hii ikawe ya baraka. Ninatangaza sasa ndoa hii ikawe ya amani. Ninatangaza sasa ndoa hii ikawe ya ushindi. Ninatangaza sasa ndoa hii ikawe ya mafanikio. Ninatangaza sasa ndoa hii ikawe yenye uweza wa Kuvuka kila aina ya changamoto na kila silaha ya adui itakayoinuka juu ya ndoa hii haitafanikiwa, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen, amen, amen.
Yule yule ndo yule, ndo yule, ndo yule. Mimi najua ni mwana wa mfalme, mimi najua, najua. Nataka nimiliki, nitawale, niwanyamazishe wale wale waliosema hatofika mbali. Nataka nimiliki, nitawale, niwanyamazishe wale wale waliosema hatofanikiwa. He Bwana, uonyeshe kwamba vile unanijali sana.